Na huduma hii kwa sababu watu wamezoea kubembelezwa. Bwana Kasu. Mimi wanaelezaga washirika vizuri. Mimi si yule mtu akukubembeleza kwa sababu nini niko na kifungu. Haleluya. Na ukitaka kufaidi katika huduma hii, sikiza vile mimi nazungumza. Ukishasikiza utafunguka. Lakini ukichukua kawaida utabaki vile vile. Haleluya. Juzi wakati nilikuwa mahali nikawaeleza watu wanafikiri mambo ya madhabahu kuvunja ni kitu rahisi rahisi. Haleluya. Na hata watu wengi wanaweka simu za kuvunja madhabahu. Wanafikiri kuvunja madhabahu iko na pesa. Maana kazi yao ni kuzungumza kibei. 7,000 kuangusha, 7,000 kusimamisha, tikiti, mishumaa, chumvi, sijui nini. Haleluya. Na unapofanyiwa hivyo tena ndio inazidi. Wazunguke tena wanakuja kumtafuta hapo. So sasa hiyo chumvi mlikuwa mnamwaga nini? Si mngeniletea? Bwana asifiwe sana. Kitu cha muhimu sasa ni wewe mwenyewe ukubali kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Alafu utoke katika itikadi. Maanake kuna watu walisoma dini za itikadi, watu hawaombi. Haleluya. Na kama huombi, ujue madhabahu zinakujua vizuri sana. Na kama unaomba pia zinakujua vizuri sana. Kama unaomba upite ile kiwango chao walifunga. Na hiyo ndio siri. Haleluya. Na hiyo ndio siri. Lazima ukubali kufundishwa. Lazima ukubali kuwa mwanafunzi. Lazima ukubali kukemewa. Lazima ukubali kuonywa. Hapo ndio utatoka kwa madhabahu. Maana watu wengi wanapenda tu hai dada, Bwana asifiwe, hai unamwona Bwana. Lakini ungetoa sadaka ungefunguliwa. Na kama hujui neno la Mungu, hata ukitoa sadaka 10,000 itakusaidia.